Karibu mtazamaji wa Meru24 Channel niweze kukuletea habari za kimataifa kutoka mataifa mbalimbali, na anayekuletea taarifa hizi ni mimi Leonida Prosper. Tukielekea moja kwa moja Korea Kaskazini, ambapo kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesema ziara yake nchini Urusi inaonyesha umuhimu wa kimkakati wa uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Kim anatarajiwa siku ya Jumatano kushiriki mkutano wa kilele na rais wa Urusi. Mkutano huo unafuatiliwa kwa karibu na Marekani pamoja na washirika wake ambao wana wasiwasi kuwa viongozi hao wawili watajadili ushirikiano wa kijeshi na huenda wakakubaliana juu ya mpango wa biashara ya silaha na teknolojia ya ulinzi. Marekani na Korea Kusini zimeonya juu ya biashara yoyote ya silaha na Korea Kaskazini na kusema itakuwa ni ukiukaji wa maazimio ya Baraza la Usalama na Umoja wa Mataifa ambayo Urusi iliyaidhinisha. Tukipata taarifa nyingine kutoka nchini Colombia, ambapo shirika la uangalizi lisilo la kiserikali la Global Witness limeitaja Colombia kuwa nchi hatari zaidi duniani ambayo inaongoza kwa mauaji ya wanaharakati wa mazingira. Katika ripoti yake ya kila mwaka, shirika hilo lenye makao yake mjini